Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe mtazamaji na mwana wa Mungu kwa kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi. Ni matumaini yangu kwamba unajifunza na kuzidi kujengeka katika imani yako. Kipindi ni Yaliyojiri Ndani ya Mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 17 hadi Jumamosi ya tarehe 23 katika jarida la Sonship Spirit katika televisheni yako ya Sonship. Jina langu ni Mary Kopwe. Tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri ya Arusha, nayo inasema: ushuhuda na shuhuda za Bwana ndiyo hutufunulia uaminifu wa Bwana, hivyo hututia nguvu katika imani juu ya neno la Bwana. Samueli wa kwanza 17:34 hadi 37. Pia tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam inayosema, Mungu Baba hushughulikia picha iliyomo ndani yetu, ndiyo maana hutupatia neno lake ili tuweze kutengeneza picha ndani yetu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini pia tunao ushuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu pamoja na vizazi vyetu. Zaburi 119 111. Tunao ushuhuda unaosema, ilikuwa ni tarehe 16 Disemba mwaka 2019 nikiwa Mabibo Hostel katika chumba changu namba 332. Nilipokea karama hii ya kunena kwa lugha baada ya kusoma kitabu cha mtumishi wa Mungu na mpakwa mafuta Mchungaji Chris Oyakhilome cha kunena kwa lugha. Baada ya kumaliza kitabu chote ndipo nilipoamua kufanya zoezi la kunena kwa lugha, kwani mtumishi wa Mungu aliandika kwamba karama hii ni kwa wote waliozaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu Baba. Hivyo ili kutembea katika karama hii unatakiwa kufungua kinywa chako kwa imani na uanze kutamka. Nilianza kutamka maneno ambayo Roho Mtakatifu ameyaweka katika kinywa changu, na hata wasiwasi ulivyokuja ndani yangu na kuona kama natania, sikunyamaza. Niliendelea kutamka kwa muda mrefu mpaka hapo niliposhindwa kujizuia na kuendelea kutamka pasipo kukoma. Wakati ninanena kwa lugha, Roho Mtakatifu alinionyesha maono ya baba yangu mzazi akiwa ananitazama na kutabasamu. Nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana wakati wote, na baada ya kumaliza kunena kwa lugha nilimtafuta rafiki yangu aliyenishirikisha kitabu hicho cha mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome na kuanza kufurahi pamoja naye. Huyu ni mwana wa Mungu, huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia tunayo nukuu kutoka kwa mwinjilisti George Macha. Hiyo nukuu inasema, kumwabudu Mungu ni kitendo cha kuutambua, kukubali na kukiri ubwana wa Mungu juu yetu sisi wana, ambapo kunahusisha kila eneo la maisha yetu sisi wana katika ufalme wa Mungu Baba yetu. Kutoka katika madhabahu ya familia ya Soteria, katika chambuzi za vitabu vya Biblia, Roho wa Hekima na Neno la Hekima, katika kitabu cha Tito tunayo nukuu inayosema, Yesu Kristo ndiye uzima wa milele ambao Mungu alitufunulia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, ambao miaka 2024 iliyopita uliwekwa wazi kupitia kazi kamilifu ya msalaba. Hii ni Tito 1 mstari wa 2. Ni mchungaji huyu Pastor Salma Bausi. Lakini pia tunayo nukuu kutoka kwa mwinjilisti George Macha, nayo inasema, wana wa Mungu hatuishi maisha yetu ndani ya ufalme tukipigana vita aliyokwisha shinda Bwana wetu Yesu Kristo, bali tunaishi katika pumziko la ushindi alokwisha tushindia. Hapo ndipo tunaifanya kazi ya kueneza na kuudhihirisha ufalme wa Mungu uliopo ndani yetu katika damu na nyama hapa duniani. Tupate tangazo fupi kutoka kwa Royal Priest Cleaning Company, washirika wenza wa Injili pamoja nasi.
Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi nyumbani kwako? Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi bila kupata mafanikio? Usijali. Royal Priest Cleaning Company tuko kwa ajili yako. Huduma zetu ni usafi maofisini, usafi majumbani na pia usafi katika eneo lako la biashara. Na pia usisite, usafi wetu ni wa uhakika na haraka sana. Moja kwa moja wasiliana nasi kupitia namba za simu, utapata usafi wa kisasa na kwa haraka zaidi. Karibu sana tukuhudumie.
Hao ndio Royal Place Cleaning Company kwa huduma bora na uhakika, usiache kuwasiliana nao. Sasa tukiangazia katika mitandao ya kijamii kutoka katika mtandao wa Facebook, ukurasa wa mchungaji Joel Osteen anayo nukuu inayosema, acha kuishi maisha ya wasiwasi na hofu huku ukiwaza jambo gani linaweza kutokea baada ya hili. Tuliza nafsi yako. Bwana ambaye ni mchungaji wako anakutazama wala hajakuacha. Hii ni Zaburi ya 23. Kutoka katika mtandao wa Instagram, ukurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu ndani ya Ufalme wa Mungu hapa duniani. Somo hili linaanza na swali. Je, kwa nini leo hii tuna madhabahu katika makanisa tuliyopo au katika kusanyiko la wana wa Mungu? Madhabahu ndani ya ufalme wa Mungu Baba hapa duniani maana yake ni Mungu katika mwili. Uwepo wa madhabahu katika kusanyiko la wana wa Mungu ni ishara inayoonyesha kuwa walipo wana wa Mungu mahali hapo hapo pana Mungu. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mungu huyo anasema. Uwepo wa madhabahu katika kusanyiko la wana wa Mungu Baba hapa duniani ni ili kuondoa kutokuamini kwa watu wengine kuwa wanamwabudu Mungu aliye hai. Uwepo wa madhabahu katika kusanyiko la wana wa Mungu Baba hapa duniani ni hakikisho la kwamba Mungu ni baba yetu na ni mfalme wetu, anatawala juu yetu na ndani yetu milele hapa duniani. Uwepo wa madhabahu katika kusanyiko la wana wa Mungu Baba hapa duniani hufunua kuwa sisi ni makuhani wa Mungu ndani ya ufalme wake ambao tunazaa na kuongezeka na kuijaza nchi, yani ufalme wake. Mwanzo 3:15, Ezekiel 37:27, Wakorintho wa pili 6:16, Wagalatia 4:6 pamoja na Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Huyu ni Nabii Tumikieli Nasari. Lakini pia kutoka katika ukurasa wa mchungaji Ernei Mbala, huyu ni mchungaji wa watoto kutoka katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Tunayo nukuu inayosema, tangu mwanzo Mungu Baba alifahamu kwamba msingi wa kufanya mambo yote katika mafanikio ni upendo wake kwetu. Hii ndiyo sababu ya Mungu kujifunua kama Baba upendo katika maandiko, Injili na nyaraka mbalimbali kwa kila mtumishi wake kabla ya kumweka katika majukumu. Roho Mtakatifu ndani yetu ni uthibitisho wa upendo wa Mungu kwetu, ambaye kwa huyo tunaishi na kutenda mambo yote ndani ya ufalme wa Mungu. Hivyo ni jukumu letu sisi wana kukubali kumjua Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu ili kuweza kuishi na kutembea katika upendo wa Mungu Baba. Ukitaka kuona upendo mahali popote, basi usitafute upendo ni nini, bali mhubiri Kristo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 13, Warumi 5 mstari wa 5, Waefeso 3 mstari wa 14 hadi 19, Mathayo 3 mstari wa 17 pamoja na Matendo 9:1 hadi 6. Tupate tangazo fupi la mtoko wa tarehe 26 April. Kunani?
Mara nyingine tena mwaka 2024 Aprili 26, mtoko wa uzinduzi wa vitabu ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Kitabu cha kwanza ni Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu Kao la Raha, kilichoandikwa na Mtume Wilbert Robert Maridadi, na kitabu cha pili ni My New Home House of Grace, kilichoandikwa na Apostle Patson Justin Munanka. Usikose siku hii nzuri kabisa ya mtoko wa Muungano, ambapo tutashuhudia uzuri wa Roho Mtakatifu katika macho ya damu na nyama. Karibu sana mwana wa Mungu, na popote ulipo kuungana nasi katika uzinduzi huu. Ninaamini utakuwa ni mtoko wa maajabu, mtoko wa aina yake. Karibu sana.
Na huo ndio mtoko wa tarehe 26 April mwaka 2024. Sisi kama Yaliyojiri tutakuwepo, usipange kukosa. Sasa tuangalie Roho wa Neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii. Leo tunayo filamu inayokwenda kwa jina la Overcomer. Nitaanza na historia fupi ya filamu hii, nayo inasema hivi: John Harrison ambaye ni Alex Kendrick ni kocha wa timu ya mpira wa kikapu katika shule ya sekondari, huku akiwa amemuoa Amy Shari Rigby kama mkewe.
Kutokana na tatizo la kiwanda cha uzalishaji kuhamishwa kwenye mji mwingine, hivyo wachezaji wengi pamoja na familia zao walihama pia. Mwalimu mkuu Olivia Brooks, Priscilla Shirer, anamwambia John kwamba shule inapoteza walimu kadhaa na makocha, hivyo anamhitaji yeye John kuwa kocha wa mchezo wa mbio kupitia pembezoni mwa mji, cross country, kwani hataki shule hiyo kupoteza programu nyingine. Katika majaribio ya mbio hizo na kuandikisha washiriki kupitia wanafunzi, mwanafunzi mmoja tu ndiye aliyejitokeza. Lakini hata hivyo John anakubali kuwa kocha kwa ajili ya mchezo huo wa kukimbia. Mwanafunzi huyo Hannah Scott, Erin Wright Thompson, ambaye pia ana changamoto ya kiafya akiumwa ugonjwa wa pumu. Hannah anaishi na bibi yake Barbara Scott, Denise Armstrong, ambaye amekuwa akimficha ukweli kuhusu wazazi wake kwamba wamekufa wote angali baba yake bado yu hai. Hannah ana tabia ya udokozi huku akiiba vifaa mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wengine. Siku moja kocha John katika moja ya huduma pamoja na mchungaji wake wa kutembelea wagonjwa hospitalini, kwa bahati nzuri anaingia chumba cha baba mmoja kwa jina la Thomas Hill, Cameron Arnett. Mr. Hill ni kipofu huku akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. John anapata kujua ya kwamba Hill alishawahi kuwa mshiriki katika mashindano ya mbio hizo ambazo sasa amekuwa kocha wa timu yenye mtu mmoja na anaumwa pumu. Baada ya matembezi kadhaa hospitalini, John anagundua ya kwamba Hill ni baba wa Hannah, mwanafunzi wake anayemsimamia mchezo huo wa mbio. Hill alimtelekeza Hannah na mama yake pindi akiwa bado mtoto mchanga, na bibi yake Hannah, Barbara, alikuwa anajaribu kumlinda Hannah kwa kumficha ukweli kuhusu baba yake huyo. John anamwambia Hannah kuhusu baba yake, hivyo yeye pamoja na mkewe wanampeleka hospitalini akamuone baba yake huyo. Kwa kusita mwanzoni, lakini mwishowe anakubali na kuanza kumtembelea baba yake huyo mara nyingi zaidi. Kupitia kuwa pamoja na baba yake, anajigundua yeye ni nani haswa na kuzidi kuimarishwa katika imani yake kwa Kristo kama baba yake wa mbinguni. Hannah anarudisha vitu alivyoviiba vyote na bibi yake Barbara anajua kuhusu matembezi yake hospitalini kumwangalia baba yake. Bibi yake anakasirika na kumfokea John, kocha wake Hannah na mkewe kwa kumruhusu Hannah akutane na baba yake bila ridhaa kutoka kwake na kushirikishwa. Hata akaamua kufanya maamuzi ya kisheria kuingilia kati. Lakini kwa hekima ya Mungu kabisa, John, Amy pamoja na Barbara wote kwa pamoja huingia katika maombi na kumuuliza Mungu Baba ili kupata majibu juu ya hali hiyo, huku akiomba msamaha na mwongozo kwa Roho Mtakatifu juu ya jambo hilo. Katika siku ya mbio hizo, John, kocha wake Hannah, anampatia kifaa cha kusikiliza sauti masikioni na kifaa cha kuchezeshea sauti, player. John anamwambia Hannah abonyeze player anapoanza kukimbia. Katika mbio zote hizo, Hannah anasikia sauti ya baba yake ikimuongoza, ikimtia moyo kupitia kihifadhi sauti hicho, jambo ambalo linampelekea Hannah kushinda mashindano hayo katika nafasi ya kwanza. Baadaye Hill alifariki na miaka michache Hannah anawasimulia marafiki zake katika mbio hizo huku akiwasha kihifadhi sauti na kuanza kukimbia katikati ya mji huku akisikiliza redio kwa sauti ya baba yake inayoanza na kusema, ni siku yako ya mwaka 21 tangu kuzaliwa kwako. Waigizaji katika filamu hii ni Alex Kendrick ambaye ni John Harrison, kocha wa mpira wa kikapu hadi kuwa kocha wa mwanafunzi mmoja wa mashindano ya mbio. Shari Rigby ambaye ni Amy Harrison, mke wa John. Priscilla Shirer ambaye anaigiza kama Olivia Brooks, mkuu wa shule asomapo Hannah na mlezi wake. Cameron Arnett ambaye pia anaigiza kama Thomas Hill, baba yake Hannah. Erin Wright Thompson ambaye ni Hannah Scott, yatima na wanafunzi wa mshiriki wa mashindano ya mbio. Denise Armstrong ambaye ni Barbara Scott, bibi yake Hannah.
Jack Steiner kama Ethan Harrison, mtoto wa John Harrison, pamoja na waigizaji wengine wengi. Wazo la filamu hii ilizaliwaje? Wazo la filamu hii lilizaliwa pindi Alex Kendrick mnamo mwaka 2011 alipotembelea mashindano ya watoto ya mbio za pembezoni mwa mji. Alitazama na kuona ya kwamba watoto wengi walikuwa pamoja na baba zao ambao walikuwa ndio kama makocha wao, wakizungumza na watoto wao na kuwaimarisha na kuwatia moyo. Ndipo akakumbuka kuhusu Mtume Paulo alipozungumzia maisha kama mashindano ya mbio. Wazo hilo waliliatamia kwa maombi na kumuuliza Bwana, na ndipo Roho Mtakatifu akawaongoza kuhusu filamu hiyo na kuzungumza kuhusu asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Filamu hii imeeleza namna ambavyo mtu hutafuta na kutaka kujua juu ya asili yake ndani ya Kristo, na imeelezea sana juu ya Waefeso wa kwanza na wa pili, na jina la filamu hii limetokana na Yohana wa kwanza 5:5. Mwana wa Mungu, usiache kufuatilia filamu hii, kwa maana ni hakika utajifunza zaidi kutoka katika filamu hii. Lakini pia utatuandikia mrejesho wa kitu gani ulichojifunza kutoka katika filamu hii, nasi tutausoma mrejesho huo katika kipindi kijacho. Michezo. Mwanariadha wa Olympic na mshindi wa dunia katika kuruka vikwazo, Sydney McLaughlin-Levrone amezindua kitabu chake kiendacho kwa jina la Far Beyond Gold. Katika kitabu hiko ameelezea zaidi kuhusu historia yake binafsi ya maisha yake, changamoto, ushindi na imani yake katika Kristo Yesu. Mpenzi mtazamaji na mwana wa Mungu, usiache kupata nakala yako ya kitabu hiki. Hakika utajifunza vitu vingi kutoka kwa mwanadada huyu, mwanariadha huyu na mwana wa Mungu. Kibonzo. Siku ya leo tutaangazia maana ya jina Yesu Kristo. Lakini nitaanza na swali. Je, unajua maana ya jina Yesu Kristo? Na je, Kristo ni jina la pili la Yesu? Ingawa wengi wanaweza kudhani Kristo ni jina la pili la Yesu, ila ukweli ni kwamba Kristo humaanisha mpakwa mafuta au aliyechaguliwa, Luka 4:41. Na Yesu maana yake ni Yehova mkombozi, kutoka katika tafsiri ya lugha ya Waebrania kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 1:21, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hivyo Yesu Kristo humaanisha kwamba yeye yule aliyechaguliwa na kupakwa mafuta ili awakomboe watu kutoka kwenye dhambi zao. Sasa swali langu kwako, je, unajua maana ya jina la mwanao? Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Mwili wa Kristo katika televisheni ya Sonship Spirit. Kupata nakala yako ya jarida hili, wasiliana nasi moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Facebook at Pete ya Muhuri International Ministries. Kwa maoni, ushauri, mirejesho, lakini pia ukitaka kutangaza biashara yako, basi wasiliana nasi kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu. Hivyo tukutane tena wiki ijayo muda na wasaa kama huu. Ulikuwa nami Mary Kopwe, hadi wiki nyingine tena, kwa heri.